Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, mashabiki wa Hamisa Mobetto leo imebidi waweze kumshambulia BABA_LEVO. Na ukitazama leo ni siku ya wanawake duniani, siku ambayo karibia kila mwanamke anaipata nafasi ya kuweza kuenjoy maisha na watu ambao yeye amekuwa akiwapenda na wale ambao pia amekuwa wakimpenda. So ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao hawafahamu kabisa, leo ni siku ya wanawake, moja kati ya siku ambayo karibia kila mwanamke popote pale alipo duniani basi hana budi kuwa appreciated kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya, especially ya kutupata vijana kama sisi ambao tunaendelea pia kuliendeleza gurudumu la kuijenga taifa, siku ambayo ni kubwa sana kwenu.
Na kutusapoti mpaka hapa tulipo.
Yes, na leo mashabiki bwana wamemvaa BABA_LEVO kulingana na kile ambacho tunakiita utovu wa nidhamu.
Wanizamu wamemvaa kweli kweli.
Yeah, wameandika mambo mengi. Hamisa Mobetto naye pia ametoa ya moyoni.
Ndio.
Kuna sura ambayo tulikuwa tumeshasogezewa na HAS_BILLION na hakika waliiona pia, ambayo ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu hawajapendezwa na kile ambacho ameweza kukifanya Hamisa Mobetto.
Ndio.
Yes, so Mwana HAS_BILLION bwana ni moja kati ya jumbe ambazo ni nzito, ambazo kwa upande wangu mimi inabidi niweze kukusogeza karibu na hizo jumbe ili upate kutambua vitu ambavyo vinaendelea. Hamisa Mobetto aliandika ujumbe mrefu kidogo, alisema: BABA_LEVO, kusema kweli umenikosea sana na sijui nimekukosea wapi, lakini sioni kama ni sawa wewe kuniingiza kwenye baadhi ya drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu.
Ndio.
Na akasema ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, lakini pia juzi kati niliona ukimposti ujauzito, ukiposti mwanamke wako ambaye ni mke wako na ujauzito wako, sidhani kama sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa regardless ya mwanaume ambaye nitazaa naye. Ameandika kwa uchungu sana Hamisa Mobetto, na akaendeleza pia kuandika ushairi wake.
Ndio.
Akasema kuwa sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada ama mke wako yangemfaa, yani ama angemfurahisha. BABA_LEVO, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli ambayo wewe umeweza kuiongea.
Yaani ya maneno yamemuumiza sana Hamisa.
Yeah, yamemkera pia. Sasa mashabiki bwana wamejitokeza na kuweza kuachia jumbe nyingi.
Yamemkera pia.
Kwa mfano Tanzania Kapo amekuja hapa akasema, kwani ninavyomjua Simba, yani kwa ninavyomjua Simba huyu wa Madare, basi BABA_LEVO kazi hana.
Nyingi. Ndio.
Aise, huwezi kumtukana mzazi mwenzake na bosi wako ni kukosa heshima. Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, Amepata mtoto,
Lakini ndio. Amepata mtoto. Sasa hicho ni kitu Diamond akikisikia atakichukuliaje?
anaweza kaumia pia.
Anaweza kaumia pia. Lakini kuna mwanadada anaitwa Maria Kimaro anakuambia kiukweli kamkosea sana sana Hamisa.
Yeah, Maria Kimaro.
Kwani kosa la Hamisa ni nini?
Yeah, anauliza swali.
Anauliza swali.
Yeah, kuna mtu ambaye anaitwa Mage pia amekuja kwa Maria Kimaro akareply kile ambacho Maria Kimaro alikuwa amekiuliza. Akasema kiukweli wanamcheka, mimi ningempeleka polisi. Yaani mimi ningempeleka kabisa polisi. Na kuna baadhi ya watu wengine, mfano Ulima anasema amekosea the entire womanhood. I'm so offended by those words, but again Hamisa Mobetto should ignore dogs barking. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza mrembo wetu huyu anaitwa Ulima, akimaanisha kwamba amemkosea Hamisa Mobetto lakini pia amewakosea wanawake wote. Na kwa upande wake yeye anasema kwamba hakika inabidi Hamisa Mobetto aweze kuignore, yani aweze kuchukulia kawaida na kupotezea hiyo migongo ya mbwa, yani sauti na kelele za mbwa. Kwa hiyo naye pia inaonekana kabisa ameweza kuchukizwa na kile ambacho amekiongea BABA_LEVO.
Lakini kuna kijana mmoja hapa mtanashati fulani hivi anaitwa Liki_junior_TZ.
Ndio.
Anakwambia huyu jamaa anazeeka vibaya aisee.
Anazeeka vibaya.
Anazeeka vibaya.
Bwana, ni hatari sana. Ni moja kati ya jumbe ambazo nadhani pia yeye anazungumzia kwa upande wa BABA_LEVO.
Ni hatari sana. Kwa BABA_LEVO.
Watu wengi sana wameweza kukasirika, na nimepata comment ya Michael Chiza.
Ndio.
Michael anasema bongo kwa kweli mimi sihami. Yaani kila kukicha kuna la kustaajabisha. Da, yani haya tukimaliza PTN tena hapa litakuja lingine.
Okay.
So ni moja kati ya message ambazo zimejitokeza kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na comment zimekuwa ni nyingi. Nadhani tunasogeza moja baada ya nyingine. Comment gani ambayo umeipokea hapa ambayo unaweza kuisoma kwa ajili ya wana HAS_BILLION?
Kuna huyu anajiita Peace
Yes. Yeah.
Athumani.
Athman.
Anasema amwambia baba T, yani amwambia Baba T amfute kazi,
Baba Diamond Platnumz afukuze kazi.
amfukuze kazi.
Eh bwana.
Maneno mengine yanayoendelea tuwaachie wenyewe.
Yeah, na nimepata comment ya Official Willow anasema amekosea sana, yani sana tu, ingawa simfagiliagi Hamisa, lakini leo niko upande wake. BABA_LEVO umemkosea Hamisa, omba samahani. Watu wengi wanahitaji aombe samahani, wanahitaji HAMISA_MOBETO aweze kujisikia amani kwa kuona kile ambacho atakuwa amekizungumza BABA_LEVO.
Ya, wengi wanahitaji aombe samahani. Kama huyu mama, kuna mama hapa anaitwa Morio.
Yeah, Morio.
Amemhashtag Official BABA_LEVO, anakwambia Official BABA_LEVO hana akili timamu, mkewe ana mimba, akizaa mwehu au chizi atafurahi jamani.
Yeah. Okay. Atajisikiaje?
Kiukweli akamhashtag Diamond Platnumz amfukuze tu akale
Akale vitu vingine.
vitu vingine,
Nimepata kwa Mamu Uzube, akale vitu gani?
akale vitu vingine.
Sijui hili jibaba linakwamaga wapi? Ameuliza swali.
Amuuliza swali.
Sijui hili jibaba linakwamaga wapi? Unaweza kuona komenti nyingi sana zimeweza kureact kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Mimi nina komenti ya mtu mwingine ambaye ameweza kujitokeza hapa, anaitwa Morio, amekasirika sana. Akasema ndio official BABA_LEVO hana akili timamu, mkewe ana mimba, akizaa mwehu ama chizi atafurahi jamani. Kiukweli Diamond Platnumz amfukuze tu akare mambo mengine tena Kigoma. Umeona? Ni moja kati ya comment ambayo imefanana na ambayo umeandika, ulikuwa umeisoma wewe pia. Yeah, so kuna jamaa anaitwa Sabi anasema njaa ni mbaya sana.
Njaa ni mbaya sana.
Mimi kiukweli linaniudhi linavyoropoka hivi. Tena hawa watu wakoje? Huyu kwani yuko salama kweli? Sasa sijajua ni usalama gani ambao yeye anauzungumzia.
Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Damwana 1 2 3 anasema analopoka sana huyu Punga Sese, afai hata kuwa mtangazaji, ana mikosi ndo Kigoma waliliona hilo mapema akakosa udiwani.
Yeah. Eh bwana.
Kwamba BABA_LEVO alikuwa anagombea udiwani Kigoma akaamua kukosa.
Yeah, sure.
Lakini tukiachana na huyo, kuna anaitwa official_Johnson akaweka vimoji vya kucheka mwanzoni, afu akaendelea kwa kusema BABA_LEVO ni mropokaji, anaweza kuwa anafanya kama utani lakini mapokeo yake yanakuwa negative.
Yeah. Yeah. Bwana, nina mrembo wangu anaitwa Sara, anasema kiukweli kabisa kama BABA_LEVO angekuwa ni mme wangu mimi, hakika ningejichoma kisu kwa sababu anaropoka sana.
Kuna mwingine anaitwa Manka, anaropoka sana.
Yeah.
Mwingine anaitwa Manka, anakwambia huyu baba anachokitafuta atakipata soon.
Yeah, okay.
Kwamba BABA_LEVO kuna kitu anakitafuta atakipata soon.
Anachoitafuta atakipata soon. Mwana HAS_BILLION, ni kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Za wiki.
Tumekuletea mtazamo wa mashabiki ambao wanampenda HAMISA_MOBETO, lakini pia BABA_LEVO, namna ambavyo amezungumza kuhusiana na hii hali ambayo imejitokeza. Endelea kwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. BABA_LEVO, hey! Naambiwa kamwombe msamaha bwana HAMISA_MOBETO.
Usisahau kusubscribe, kulike